Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans na upande wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Leo katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara kulikuwa na mchezo ambao ulikuwa ukiweza kuendelea, mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Kwa mara nyingine tena Young Africans walikuwa wako pale Chamazi wakicheza ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Kilichoweza kutokea ni majonzi simanzi kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans. Kwa taarifa ambazo nakusogezea hapa, kile kilichoweza kujiri pale Chamazi, nini kimejiri dakika 90 za mchezo huo, na kwenda kukusogezea hapa ambapo utaweza kushuhudia msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara na kile ambacho kilichoweza kutokea ndani ya mchezo huo, dakika 90 ambazo Young Africans wamecheza. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante. Dakika 90 zote za uchambuzi wa kina kabisa kwa yale ambayo yaliweza kujili kwa siku hii ya leo katika dimba la Azam Complex Chamazi katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Tabora United kutoka kule Tabora. Dakika 90 za mchezo huo ambapo zilikuwa zikiweza kupigwa pale katika uwanja wa Azam Complex ambapo Young Africans alikuwa ni mwenyeji wa mchezo huo. Kwa kilichoweza kutokea katika mchezo wa hapa nazungumzia Yanga dhidi ya Tabora United, ni majonzi na simanzi kweli kweli kwa mashabiki wa Young Africans wa kutarajia kwenda kufungwa na timu kama Tabora kwa level ambayo wako nayo Young Africans. Dakika ya 20 ilianza kwa Chikola baada ya kuweza kupiga bao la kwanza. Dakika ya 45 ukiongeza 3 akaweza kupigwa goli la pili, na dakika ya 77 Munganga akiweza kuandika bao la tatu. Mdaka mishale akuweza kuona mshale hata mmoja ambao hupo langoni kwake. Sasa msimamo unasomeka vipi mara baada ya kichapo hicho kizito ambacho amekipokea klabu ya Young Africans? Dakika 84 Yanga ameongoza kwa bao moja na wenyewe wamepata bao la kufutia machozi, ambapo nafasi ya sita ipo Ken Gold akiwa na alama 5, nafasi ya 15 yuko Pamba akiwa na alama 8, nafasi ya 14 wapo nafasi ya 16 wapo unazungumzia Ken Gold, nafasi ya 15 Pamba akiwa na alama 8, nafasi ya 14 anakutana na Kagera Sugar akiwa na alama 8, nafasi ya 13 Namungo akiwa na alama 9, nafasi ya 12 Tanzania Prison akiwa na alama 10, nafasi ya 11 JKT Tanzania akiwa na alama 10, nafasi ya 10 yupo Coastal Union akiwa na alama 12, nafasi ya 9 Dodoma Jiji akiwa na alama 13, nafasi ya 8 Mashujaa akiwa na alama 13, nafasi ya 7 KMC akiwa na alama 14, nafasi ya 6 Tabora United wakiwa na alama 17, nafasi ya 5 Fountain Gate akiwa na alama 17. Na nafasi hii hapa nazungumzia ya 4 yuko Azam akiwa na michezo 10 akiwa na alama 21, lakini kwa upande wa Singida Black Stars ana alama 23 michezo 10. Upande wa Young Africans yeye ana hapa nazungumzia mechi 10 ambazo ameweza kucheza tayari pamoja na hii ya leo ambao amekula bao 3 bila, akiwa na pointi 24, lakini akiwa na faida ya magoli 9. Simba Sport Club faida ya mabao 18 wakiwa wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 25. Sasa hivi msimamo umebadilika, Simba anamzidi pointi 1 Young Africans katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Dakika 90 za yale ambayo amejiri katika mchezo wa Young Africans dhidi ya klabu ya Tabora United leo, nchi inasimama kushuhudia maajabu kwelikweli kwa kile kipigo ambacho ameweza kukipokea klabu ya Young Africans kutoka kwa Tabora United. Maoni yako ni kwenye upande wa comment hapo, niachie hapo. Wewe umeipokeaje taarifa ya kipigo cha Young Africans na umeipokea ukiwa wapi na vipi, umekionaje walichokifanya Young Africans katika mchezo na yapi ya kuweza kuwashauri? Basi weka maoni yako katika upande wa comment.